Bwana, sote tunafahamu ya kuwa serikali ikisema basi wananchi wote tunatakiwa kufuata. Sasa leo nitakuletea listi ya watu ambao wanatoka katika taifa la China ambao wao walikuwa na uwezo wa kuweza kuigomea serikali ya China. Yaani serikali imesema hivi lakini wao wanapinga na kufanya vitu vyao. Yaani serikali ya China imeamrisha jambo fulani lifanyike, lakini wanaume hao wachache wao walikuwa na uwezo wa kubisha na wameingia katika rekodi mbalimbali duniani, na dunia imekuwa kama inawatizama wao kama ni vivutio fulani hivi vya utalii. Watu wengi wakienda China lazima waweze kupita katika mazingira hayo kuweza kuwaona wanaume hao ambao walikuwa na roho ngumu za kuweza kuidindia serikali ya China mpaka serikali ikanyoosha mikono juu kwamba hawa watu bwana nimewashindwa. Bwana, mtu wa kwanza kabisa anaitwa Kwang Chun-so. Huyu ni mzee wa miaka 72, alikuwa na nyumba yake. Sasa huyu mzee bwana alikuwa na nyumba yake mitaa ya Wuhan pale. Sasa serikali katika jitihada zake za kuweza kutengeneza mji na kufanya mazingira ya kisasa zaidi, kwa sababu nyumba zilikuwa ni za zamani sana, wenzake walilipwa, lakini mzee huyu aligoma katu katu na kuweza kurudisha fedha zote za serikali walizomuingizia kwenye akaunti yake kwamba yeye hatohama hapo, atafia hapo hapo. Bwana, serikali walibembeleza na kubembeleza, lakini mzee huyu alidinda kiasi kwamba serikali ibidi achane na huo mpango wa kutengeneza huo mtaa na kuacha barabara kama zilivyo, kwa sababu ya huyo hapo mzee ameweza kuidindia serikali. Serikali ikaondoka zake kamwacha mzee pamoja na huo mtaa bila kutengeneza chochote. Bwana, mtu wa pili ambaye aliingia kwenye rekodi za kuweza kuidindia serikali, huyu hapa ni kibopa mmoja, ni tajiri mmoja ambaye alifahamika kwa majina ya Yang Ye. Huyu bwana yeye aliidindia serikali kutokana na eneo ambalo alikuwa akiishi, serikali kuliomba kuweza kujenga flyover ya barabara za kuweza kutengeneza makutano mazuri ambako barabara zitakuwa zina nakshi ya kisasa. Huyo mwamba bwana alidinda na kukataa kabisa, ikabidi serikali ibembeleze huku na huku. Mwamba alikuwa na fedha za kutosha na akaamua kuigomea serikali. Serikali ikabidi sasa ibadilishe ramani kutoka ile ramani ya kwanza kuweza kujenga pale flyover ya kisasa na kuweza kujenga flyover nyingine kuizunguka hiyo nyumba ya huyo mdosi, ya huyo tajiri ambaye amegoma kuondoka katika hilo eneo. Bwana, serikali ikabidi sasa haina jinsi iweze kumsikiliza jamaa, hivyo jamaa akaingia kwenye rekodi ya kuweza kuidindia serikali na serikali ikamsikiliza nini anataka. Bwana, mtu wa tatu katika listi leo, huyu mzee wa umri wa miaka 62 akifahamika kwa jina la Li Changwang. Huyu mzee naye aliingia kwenye migogoro ya kuweza kuzozana na serikali yake ya China baada ya kuwa nyumba yake ya kale kidogo ikiwa katika mitaa pembezoni mwa mji wa Guangzhou, mji mdogo wa Zhongdong. Huyu mzee alikuwa na nyumba yake kidogo, lakini pia naye aligoma kuhamishwa kupisha miradi ya serikali. Hivyo serikali ikaanza kumbembeleza kwa muda mrefu sana, lakini huyo mzee alidinda na mpaka kuweza kushtakiana mahakamani, lakini huyo mzee aliweza kudinda kuweza kuiachia nyumba iweze kuvunjwa na serikali. Lakini serikali haikukata tamaa, ilimbembeleza huyo mzee kwa muda wa miaka 13. Hatimaye mzee akaweza kukubali kuweza kuchukua hicho kitita cha fedha kutoka serikalini na akakubali kuweza kuhama sasa hapo, lakini serikali iliweza kutumia muda wa miaka 13 kuweza kumbembeleza huyo mzee mpaka mzee anakuja kukubali. Hivyo nyumba ikavunjwa na mzee akasepa na kuweza kupisha taratibu zingine za serikali kuweza kufanya mambo yake. Bana. Bwana, mtu wa nne kwenye listi ni bwana mdogo tu mwenye umri wa miaka 22, lakini naye alisumbua serikali ya China akaweza kubishana nayo. Ni kijana mdogo tu alifahamika kwa majina ya Mao Dongwo. Huyu bwana yeye pamoja na wenzake waliachua nyumba ya urithi na baba yao, lakini yeye nyumba ndio ni miliki kutokana na ile hati kuwa imechorwa jina lake. Sasa ilipofika masuala bomoa bomoa, ile serikali iliweza kupitisha miradi yake pale, yule bwana mdogo alidinda. Wale ndugu zake walikubali na wakachukua kiasi cha fedha ambayo serikali iliwapa, lakini yule bwana mdogo alidinda. Sasa ikafikia hatua bwana yule bwana mdogo akamwambia ndugu zake, bwana, sehemu ambazo mlikuwa mnaishi nyinyi, nyie basi bomoeni, lakini ile sehemu yangu ambayo naishi mimi basi iacheni. Hivyo serikali ikabomoa ile nyumba nusu. Sasa barabara ikakamilika, lakini katikati kuna nyumba nusu ambayo haijabomolewa, ikawa ni kama kituko fulani. Watu wengi wanapenda sana kwenda kutizama hilo eneo, ndio maana mwanzo nikakwambia kwamba ni kama vivutio fulani vya utalii ambavyo viko China. Sasa miaka nenda rudi, serikali ikaona sasa huu unakuwa ni usumbufu na inakuwa ni kitu ambacho tunaonekana serikali kama tufanye kazi. Bwana, wale ndugu ilibidi wapewe pesa ya kutosha, wakamzunguka ndugu yao wakati inasadikika kwamba ndugu yao alikuwa amelazwa maeneo ya hospitali, alikuwa anauguzwa kidogo. Bwana, wale ndugu wakaizunguka wakachukua mpunga serikalini wakapeleka ile hati, serikali ikaja ikavunjilia mbali ile nyumba. Jamaa paka anakuja kupona akuta nyumba tayari ishafyekelewa mbali na serikali. Bwana, mtu wa mwisho kwa leo ni huyu bibi ambaye umri wake sikufanikiwa kuupata kikamilifu, lakini nilipata jina lake, anaitwa Baozang.
Huyu ni mtu mzima sana. Sasa kitu ambacho alikifanya nchini China huyu bibi bwana, alitia mgomo kuweza kuvunja nyumba yake ambayo sehemu hiyo serikali inabidi ipitishe daraja la flyover kando kando ya bahari. Huyo bibi bwana aligoma na alionyesha msimamo mkubwa sana kiasi kwamba sasa serikali ilikuwa haina namna, ni kuweza kutengeneza mazingira ambayo hapo hapo flyover daraja hilo litapita na nyumba ya huyo bibi haibomolewi. Hivyo ikabidi sasa itengenezwe flyover hilo daraja kama unavyoliona hapo liweze kuikwepa hiyo nyumba ya bibi. Sasa matokeo yake ni kwamba baada ya hiyo flyover kukamilika, kwamba ile nyumba yule bibi kawa katikati ya flyover, kiasi kwamba sasa yeye kuweza kuingia nyumbani kwake na kutoka ikawa ni shida kidogo, kwa sababu nyumba yake serikali ikaona haina namna ya kuivunja kwa sababu mhusika amekataa. Hivyo ikabidi izunguke tu hiyo nyumba, flyover hiyo nyumba ikawa katikati. Sasa watu wengi mara nyingi wakipita kwenye hiyo barabara ibidi wapunguze mwendo waone hicho kituko ambacho serikali ya China imeweza kukifanya kwa huyo bibi. Bwana, mimi binafsi sijajua kwa nini serikali ya China inakuwa inafanya kwa watu wake michezo kama hii hapa. Na sio hivyo vitu tu ambavyo mimi nimekueleza. Yako majengo mengi sana ukizunguka nchini China ambayo watu wengi wameidindia serikali, na utakuta nyumba zipo katikati ya barabara, unakuta nyumba zipo katikati ya viwanja vya mipira, unakuta mtaa ambao kama ni mtaa ambao unakuwa kama una misitu hivi, mtaa ambao unaona kabisa mbona umekaa kijijini na tupo mjini, baada ya serikali kuweza kususa kufanya ujenzi kutokana na mazingira fulani hivi ambako watu wamegoma kuvunja. Maeneo mengine ni barabarani kabisa, yani ni city center, lakini unakuta mtu ana nyumba zake mbili tatu zipo katikati ya barabara na maisha yanaendelea. Mtu analima zake bustani katikati ya jiji kwa sababu ni nyumbani kwake. Wengine kabisa machimbo ya migodi huko, machimbo ya cobalt nchini China, watu wanaendelea na kazi, lakini kuna nyumba ya mtu anaishi pale, ni kwa sababu serikali alidindia serikali na serikali kamwacha. Sasa mimi sijajua hivi vitu ni kwa nini serikali ya China inafanya hivi. Napigia mfano upo nchi zetu hizi za Kitanzania, nchi zetu za Kenya, Uganda hizi unaidindia serikali, serikali inataka ifanye mambo yake, wewe unadinda kutokana tu na vitu vyako unavyowaza kichwani. Nadhani kila mtu anafahamu kwamba ni kitu gani kinaweza kikakutokea. Sijajua wenzetu wa China sheria zao, mimi binafsi sijasoma sheria, sijafahamu kwamba sheria za China zinaruhusu vipi haya masuala kutokea. Bwana wewe kama mdau wa habari, mdau wa entertainment, hebu niandikie maoni yako hapo chini. Wewe unaonaje, unachukuliaje hichi kitendo cha serikali ya China kuweza kuwaacha watu kama hawa na kuweza kuwapa uhuru tu wa kutosha wa kuamua kile kitu ambacho wanafanya, kisa tu vitu wanavimiliki wao? Hebu niandikie maoni yako hapo chini kuhusiana na hizo vitu nilizokuelekeza, hizo mambo ambazo mimi nimekueleza. Una maoni gani? Niandikie hapo chini kuhusiana na hili, serikali ya China kuwa na hiyo nafasi ya kuwaza watu, kuwapa watu nafasi ya kufanya vile vitu ambavyo wanataka, vile vitu ambavyo wao wanaona ni sahihi, badala kuiacha serikali kuweza kupitisha miradi mizuri ambayo ina maendeleo kwa wananchi, na wao kuweza kudinda na kubaki na nyumba zao maeneo ambayo kwa kweli ni hatarishi na maeneo ambayo ilibidi barabara ipite na mambo mengine yaweze kufanyika. Niweke maoni hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako na subscribe tukiwa alama kengele utabonyeza pia. Hii hapa ni ZARO Media, that's all about and I'm done.